Pembezoni kidogo kwenye jumba la kifalme, jumba kubwa la Farao, kulikuwa na gereza. Gereza lilikuwa na kuta nene, uzio mkubwa ulikuwa umezunguka gereza. Walinzi walikuwa wengi, ilikuwa ngumu hata kutoroka. Watu wengi waliofanya makosa kwa Farao na Misri yote walifungwa mle. Mvua ilikuwa inanyesha, giza limetanda. Ulikuwa ni msimu wa baridi kali Misri. Ndani ya gereza Yusufu alikuwa anateseka na baridi kali, na wengine wawili, mnyweshwaji na mwokoaji, walikuwa wamefungwa kwa kumkosea mfalme, ila Yusufu alifungwa kwa kusingiziwa kosa, hakuwa na makosa kabisa. Katika giza nene usiku, Yusufu alishangaa kuwaona wamefadhaika sana. Walisimulia ndoto zao, kisha Yusufu akawapa tafsiri ya zile ndoto, na baada ya muda wa siku 3 waliondolewa gerezani kama Yusufu alivyosimulia. Ile siku wanatoka, waliahidi kwenda kusema juu ya Yusufu, ila walikosa shukrani wakasahau. Kwenye jioni tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 8 2021, Yanga walitambulisha jina la mchezaji Fiston Kalala Mayele, kijana kutoka Mbuji-Mayi pale Kongo DR. Niliona picha zake na video za utambulisho nikiwa kwenye giza nene. Giza la mpira wetu lilikuwa limeziba nuru, hapakuwa na mwanga hata kidogo. Nilihisi machozi yananitoka, sikuwa na nguvu tena. Furaha ilizidi. Inakuwaje mchezaji bora kama huyu anakuja Tanzania? Mchezaji bora na mfungaji wa pili anakuja kucheza kwetu. Nilibaki na furaha pamoja na njaa yote ya miaka 4, ila jina la Fiston Kalala Mayele angalau lilirudisha furaha iliyopotea. Niliota ndoto nikiwa gerezani, ilikuwa ni ndoto ya ajabu. Niliamka mapema sana hata niweze kuelewa maana na tafsiri ya ile ndoto, ila ilikuwa ni ngumu sana. Niliegemea kwenye ukuta wa gereza nikiwa sina matumaini, machozi yananitoka, ila niliona kwa mbali sura ya Mayele. Alikuwa anatembea kuja upande wangu. Nilimwambia ndoto yangu niliyoiota. Nilimwambia ubora wa wapinzani wetu. Nilimwambia njaa ya miaka 4. Tuliteseka na watu wengi, kundi kubwa lilikuja kwetu, ila bado ukame ulizidi. Tumekosa hata ubingwa kwa miaka 4. Tuliwapa watu wa Israeli kila ardhi yetu. Michael Sarpong, Juma Balinya na kundi la kina Yikpe walifanya kazi nasi, ila hatukuwa na furaha. Asante Mayele kwa furaha. Asante. Sasa tupo huru, tumelikimbia gereza la Misri. Kwenye ndoto yangu pale jangwani, aliyenipa tafsiri ni Fiston Kalala Mayele. Nimetoka gerezani, nitaenda kusema ubora wako, nitaenda kusimulia kiwango chako. Sitalisahau jina lako kama yule mnyweshaji. Ile miaka 4 ya njaa huende ikafika mwisho.